Ni wengi. So you cannot be allowed to do that. Persecute a whole community. Kama hivyo napanga Jumatatu maduka wa Kikuyu yavamiwe na wakora, isemekane ni Riggy G amepanga hiyo. Hiyo lazima tukemee. Tukimwaga Mama Gladys, sasa tunakemea mambo hayo. Na kwa sababu tuko kanisani, sitaulizeni muweke mikono juu, lakini I'm sure zote tumeungana. Hatutakubali William Ruto jaribu, yaani umshike Riggy G umpeleke wapi? Kwa trumped up charges kama huyo mtoto huyo Wanjiku na Isitwa Maina Kawanjiru. My sister mother will not be around on Monday. I will go to court. Mimi nitaenda kotini and I will go with one young person. Nilimuuliza ndugu Riggy G nipatie kijana moja hapa ambaye anaelewa akili yake vizuri sana. Wakili anaitwa Njiru. Akakubali, akasema huyo chukua, akae na wewe. Tutaenda na kijana Njiru Ndegwa ambaye haogopi na amesimama, na mwingine Wakasheri. Kasheri, tutaenda na wewe. Kuna wakili mwingine hapa, Dan Maanzo, senator wa Makueni. Timu kubwa, tutaenda mahakama. You cannot translate what the magistrate has already pronounced himself or herself on, kwamba there is no case to answer, and then you want to charge watoto under Terrorism Act. Hawana magrenade, hawana nini. You just want an excuse to persecute representatives of a whole community just because they identified with a second deputy president. You know, JB, you don't even have to worry about that. You should not even call me former vice president. I am 10th vice president of the republic. That is history. Riggy G is a deputy president, second deputy president of the Republic of Kenya. That is historic. Hiyo ni history yake, huwezi kumnyang'anya hiyo. And that is where we are saying, don't be afraid of him. He's as harmless as I've found him. Lakini akili yake na ushawishi ni wa ajabu. Riggy G alisema tukikutana vile my sister amesema tukubaliane mmoja wetu abebe bendera ya kunyoa hawa jamaa watoke. Riggy G alisema kama ni yeye tutampatia atamkimbiza kama baiskeli imeibiwa. Manners language. Because that's how you relate to people. Atakimbiza jamaa kama baiskeli imeibiwa. Wewe fikiria hiyo picha. Kama Ruto atakimbizwa kama baiskeli imeibiwa, huyo jamaa atakuwa na amani. But we also tell you there must be peace in our country. Mr. President, because that is what he is. When I went in under NADCO, my sister mother could not pronounce William Ruto as president. Alikuwa amekataa. So what happened? Raila Odinga could not pronounce him as Mr. President. Now Raila anamkumbatia, anamuita president. Because he is the one who sent me there. Let me just say, recognize of the fact kwa kipindi ambacho kimesalia. We are telling you, Mr. President, what you are doing, some of these things are impeachable, proper impeachment, impeachable offenses. Kwa mfano, clear separation between state and religion. I am a believer in the person of Jesus Christ as my personal savior, and that I know. Sometimes you don't want to go talking about it. By the way, Riggy G, I celebrate the importance you attach to family values. Sasa wanaingilia Mama Dorcas na ni pastor. Wanakuita wewe Mama Dorcas. Be very proud of your wife and your two children. Because this is family, and this is why you, hata ukiwa deputy president unakuja kuangalia your auntie. Because that is importance of value, value ya familia. So, separation of state and religion. I want to tell William Ruto, even when the British colonized us, and we knew that our colonizers were believers in the Church of England. Unasikia Archbishop of Canterbury That is the same ACK connectivity.